Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund.
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
Na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.
Ndugu mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Nyumba na Uwekezaji, kipindi kinacholetwa kwako na Watumishi Housing Investments. Kipindi lengo lake ni kuweza kuelezea kuhusu masuala ya nyumba, lakini vile vile kuweza kuelezea masuala ya uwekezaji wa pamoja katika Faida Fund. Na leo katika nyumba tuko na mkuu wa kitengo cha sheria kutoka Watumishi Housing, Bwana Joel Maeda ambaye yuko hapa katika kipindi kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya sheria kuhusiana na masuala mbalimbali ya umiliki wa nyumba, masuala mbalimbali ya hati pacha na mambo mengi ambayo watazamaji wetu mmekuwa mkitamani sana kuyajua. Kwa hiyo yeye atakuwepo nasi katika kipindi kuweza kuzungumzia haya yote. Usiende mbali, ujiunge nami mtangazaji wako Mary Jane Makawia. Karibu.
Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund.
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
Na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.
Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Nyumba na Uwekezaji, na kama nilivyokueleza hapo awali, leo tuko na mkuu wa kitengo cha sheria Wakili Joel Maeda katika kipindi chetu. Wakili, karibu sana katika kipindi cha Nyumba na Uwekezaji.
Asante sana Mary Jane kwa mwaliko huu.
Asante sana, na kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, tumekuwa tukipata maswali mengi sana kutoka kwa wateja wetu wa nyumba wakitamani kujua masuala mbalimbali yanayohusiana na sheria, hivyo nikaona wewe ni mtu sahihi wa kuweza kutoa majibu. Kwa hiyo labda tukianza, wengi wanatamani labda kujua wanaweza kumiliki nyumba watu wawili, ushirikiano, labda mke na mme, au labda dada na kaka, au mama na mtoto. Je, hicho kitu kinawezekana?
Nashukuru Mary Jane kwa swali lako zuri kabisa na la msingi.
Ndio, ndio.
Ni kweli kwamba sisi Watumishi Housing Investment mteja wetu akinunua nyumba anaweza akamiliki mtu zaidi ya mmoja.
Oh, vizuri sana.
Na hii sheria chini ya sheria ya umiliki wa sehemu ya majengo, yani the Unit Titles Act, sheria namba 17 ya mwaka 2008 ikisoma pamoja na kanuni zake za mwaka 2009 imetoa hiyo fursa ya kitu anaita co-ownership.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo huo ni umiliki wa pamoja. Lakini huu umiliki wa pamoja uko wa aina mbili.
Ndio, ndio.
Kuna umiliki wa pamoja ambao hauna huyu anamiliki kipi katika hiyo nyumba au hilo jengo, au kama ni apartment haielezi kwamba wewe unamiliki sehemu gani au asilimia ngapi.
Mnamiliki pamoja.
Mnamiliki pamoja. Hiyo inaitwa joint tenancy, kwamba mke na mume wanamiliki pamoja.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Faida yake na hasara yake zipo. Akifa, kwa mfano ikatokea mke au mmojawapo kati ya mke au mume amefariki, basi yule anayeishi aliyo hai, ule urithi wa hiyo nyumba utahamia kwake moja kwa moja.
Ndio, ndio. Pamoja. Okay.
Na umiliki wa pili wa pamoja ni ule ambapo mnakuwa mnamiliki wote, lakini kwenye huo umiliki kuna mmegawana hisa, yani kama share, labda ni 50 kwa 50, wewe unamiliki asilimia 50 kwa 50.
Ndio, ndio.
Hii inaitwa tenants in common.
Okay, okay.
Kwa hiyo tenants in common, kwa hiyo mtu mmoja wapo atakapofariki sasa, yule anayeishi yule aliyokufa anaweza karithisha aidha kwa kutumia wosia kwamba labda kwa mfano akifariki ile sehemu yake itaenda kwa fulani.
Ndio. Kwa fulani. Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi wateja wetu wanapokuja Watumishi Housing na wanapoleta mawazo kwamba wanataka kumiliki nyumba kwa pamoja, huwa sisi kama kitengo cha sheria na Watumishi Housing kwa pamoja huwa tunawashauri faida na hasara ya kumiliki namna hii pamoja Aidha kwa kutumia hisa mnagawanye katika hiyo hiyo jengo au hiyo mali yenu, au umiliki tu pamoja, siku mmoja wenu akiondoka basi.
Kwa mteja anakuwa na
Lakini huwa wengi tunawashauri na wanapendelea sana mfumo wa kwanza ambao ni joint ownership, ambao inaitwa hiyo joint tenancy. Kwa sababu ili kuondoa migogoro ya kifamilia, kwa hiyo inakuwa haina urithi, basi mmoja anapoondoka duniani mwingine aliyobaki anarithi. Kwa hiyo hiyo ipo na tunawakaribisha sana watu wala msijali, sio lazima mke na mume, kaka na dada, mtoto na baba, yeyote ambao wanaona wana interest au wana maslahi katika hilo jengo wanataka kulinunua kwa pamoja, mnakaribishwa. Hii inawezekana na sheria zetu ni nzuri, zinaruhusu hayo. Na hati, umeuliza hati, hati pia itatoa majina.
Ndio.
Kwa ile ya pili ambayo ni nilivyokueleza kuhusiana na hisa, itaeleza kabisa kwamba mmiliki ni A, asilimia yake ni hii, na B ni asilimia yake ni hii, na wale kule pia itatoa majina yao yote mawili kwamba nyumba hii inamilikiwa na huyu na huyu.
Yote mawili.
Kwa hiyo hati ya umiliki itatoka na majina yao yote mawili.
Aisee, hongereni sana kwanza Watumishi Housing kwa hii initiative ya kuweza kuwezesha watu kuweza kumiliki nyumba wawili. Sasa tukienda hapo hapo labda mbele, kwa sababu mmeshazungumzia hati. Kwa mfano wengi pia wanapenda kujua wanapoona majengo kwa mfano magorofa, jengo la pale Magomeni, wanajiuliza umiliki wake ukoje? Mtu anashika eneo gani? Anashika jengo lote? Je, kuna hati kama maeneo ya chini au nyumba za chini inakuwaje kwenye magorofa?
Haise, ni swali zuri sana Maryjane, na ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, na hata ukipita mtaani utaulizwa, nyie Watumishi Housing mnajenga magorofa, je, mimi nikitaka kununua nitamiliki vipi?
Sana
Au akiona nyumba za chini zile ambazo ni
kabisa. Ziko pamoja.
cluster ziko pamoja estate, huwa wanauliza kwamba tutamiliki vipi hizi nyumba katika hii.
Ndio.
Sasa serikali baada ya kuona changamoto ya umilikaji wa sehemu ya jengo kwamba nani anaweza kumiliki vipi, hapo awali kabla ya sheria, ujio wa sheria hii ya umiliki wa sehemu ya jengo, yaani the Unit Titles Act ya mwaka 2008, huko nyuma walikuwa wanamilikishwa hayo majengo kwa njia ya kwa kutumia sheria ya ardhi pia na sheria ya usajili wa hati, yani the Land Registration Act sura namba 334, ambayo pia ilikuwa inaeleza kwamba mtu anamiliki, ana haki ya kumiliki pia kwenda juu, lakini bahati mbaya ilikuwa haielezi
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Juu, ndio. Ya eneo.
management ya eneo, maana itakiwa uende process nyingi sana mpaka upate kugawanya, kufanya nini. Lakini sasa baada ya ujio wa sheria ya umiliki wa sehemu ya jengo umerahisisha sana mambo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo napenda kuwatoa wasiwasi wateja wetu kwamba majengo mnayoyaona yote ya Watumishi Housing, yale marefu kama la kwetu lililopo Magomeni pale au Geza Ulole na mikoa mingine yote mnayoona yako pamoja, umilikaji wake wa yale majengo tunayafanya kwa kutumia sheria ya umiliki wa sehemu ya jengo.
Ndio.
Na hiyo ndio mtu anapata hati yake kabisa, hiyo certificate of title anapata kila mmiliki peke yake, kwa sababu na management na nini vyote vimeelezwa kwenye sheria.
Kuna mtu anapata haki yake. Okay, vizuri sana.
Kwa hiyo umiliki, kama ulivyouliza swali lako kuhusiana na umiliki, weza ni kama ni majengo tumejenga ya chini, nyumba zetu za chini na nyumba za kwenda juu magorofa, umilikaji wake unaenda kwa kutumia hiyo sheria ya umiliki wa majengo, umiliki wa sehemu ya majengo ya jengo. Kwa hiyo unafanyika na mtu anapata hati yake kila mtu, na hati hiyo akiipata ina nguvu sawa na hati ambayo inatolewa na sheria nyinginezo, ikiwemo sheria ya usajili wa hati, yani the Land Registration Act sura namba 334.
Yeah. Na mimi nilikuwa nataka nielekee kukuuliza, je, hii hati inayotolewa inakuwa na haki sawa na hati nyingine yote? Lakini uzuri umeshaniridhisha.
Sawa sawa.
Kwamba
Haki niongezee hapo, haki ziko sawa, haki ziko sawa kabisa kabisa, inakuwa na hadhi sawa na mtu aliyopata hati chini ya sheria nyingine.
Vizuri sana jamani, mnaotusikiliza wateja wetu na Watanzania kwa ujumla. Sasa hii ni fursa, wakili ametuhakikishia kwamba hati zipo na bila shida kwamba hati zinatoka na hati zina haki sawa. Hivyo ni fursa nyingine kuweza kumiliki nyumba za magorofa tunazotegemea kuzijenga pale Kawe. Ni nyumba za magorofa za aina nzuri mbalimbali na ni nzuri kabisa. Kwa hiyo karibuni na hati mtapatiwa. Tunashukuru sana wakili kwa hili hapa. Labda tukienda kwa swali lingine, sasa wengi wamekuwa wakijiuliza haya magorofa siku hizi yana muonekano mzuri tofauti na yale ya zamani. Utakuta yale ya zamani yamechoka, yani hayafai. Kwa mtu anaweza kawa discourage kununua, lakini akiangalia sasa yanapendeza. Hivi kunakuwa kuna sheria au watu wa pale wanaishiji? Yani kwa sababu ni jengo kubwa, lakini mko wengi, mnaishiji, inakuwaje?
Ni swali zuri sana ndugu mtangazaji, na ni kweli unachosema ni sahihi kabisa. Unajua kumanage jengo refu kama lile ambalo kwa mfano wanaishi familia 88 au familia 90. Je, hawa watu wataishije? Vipi kuhusu umeme?
Yes.
Vipi kuhusu takataka, taka ngumu?
Rangi.
Vipi kuhusu rangi? Maintenance ya jengo zima, repair, kama kuna lifti, je, ile lifti ikiharibika inakuwaje?
Ndio, ndio. Ndio. Yaani unawagusa kabisa wateja.
Mtu umeshanunua nyumba. Kwa hiyo sasa yote haya yameelezwa na sheria hii ya umiliki wa sehemu ya jengo, yani the Unit Titles Act ya mwaka 2008 pamoja na kanuni zake. Sasa iko hivi, ni kwamba hapo awali ni kweli kulikuwa hakuna hiyo sheria. Kwa hiyo developer au yule mmiliki wa jengo akishauza, basi watu wenyewe tu walikuwa wanajua namna gani wanaishi. Kulikuwa hakuna sheria yoyote iliyokuwa inaeleza ni namna gani hawa watu waishi katika hilo eneo. Lakini sheria ya sasa iliyopo sasa, hiyo ya mwaka 2008 ya umiliki wa sehemu ya jengo, imeeleza kinagaubaga kabisa ni namna gani wamiliki wataishi. Sheria inasema kwamba pale watu watano wanapokuwa wameshanunua nyumba, basi sheria inawataka waunde kitu wanaita jumuiya ya wamiliki, yani Homeowners Association.
Okay.
Kwa ile jumuiya ya wamiliki unaweza mkawa 10, 20, inategemeana na idadi mliopo kwenye hilo jengo. Basi wale wanaongozwa na sheria ambao hiyo jumuiya ya wamiliki, yani association, inasajiliwa kisheria kwa msajili wa hati, na ikishasajiliwa inapata nguvu sawa na mtu kisheria.
Okay.
Kwa hiyo inaweza kashtaki ikashtakiwa, na kunakuwa na kanuni zao ndogo ndogo, yani bylaws, pamoja na katiba yao, ambapo inawaongoza namna gani waishi pale. Na kusema kweli, ndugu watazamaji, hili limesaidia sana. Ukienda jengo letu la Magomeni pale saizi lina hali nzuri, ni safi, watu wanaishi kwa raha. Ukienda Bunju utakuta watu wanaishi vizuri, ukienda Geza Ulole hivyo hivyo Dodoma, kutokana na uwepo wa hii sheria namna gani watu wanaishi. Kwa hiyo hii imeepusha migogoro mingi sana ya watu kuishi pale kwenye maeneo kama hayo.
Asante sana wakili kwa maelezo mazuri, na hii kama ulivyosema imewatoa shaka na hofu wateja wetu. Labda tukienda kwa swali lingine ambalo wateja pia wanapenda wakifahamu kwamba wengi wanakuwa na watoto ambao ni chini ya miaka 18.
Ndio.
Labda mimi hapa na mtoto na miaka 5, 6, lakini natamani mtoto wangu naye aweze kumiliki nyumba au hawe na nyumba au labda niweze kumpatia nyumba. Hichi kitu kinawezekana na kinafanyikaje?
Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.